Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho Kajala ex girlfriend wa Harmonize Konde Boy amefunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii bwana ndo imetuletea update kuona kama vile inawezekana kwamba hawa wawili bwana wanatufanyia mchezo, kwa sababu ukizingatia ni kwamba tupo karibu kabisa na siku ya tarehe 25, siku ya Christmas, ambapo siku hiyo ndio siku halisi au exactly the day ambayo Harmonize anaenda kuperform pale Masaki jijini Dar es Salaam katika show yake ambayo inafahamika kwa jina la Harmonize. Sasa baada ya mauzo ya tiketi na vitu vingine kama hivyo, ni kwamba katika show hiyo bwana ni kama vile leo ni tarehe 24 by the way, kesho ni tarehe 25 ambapo ndo siku yenyewe ya event, na kwa mujibu wa kitu ambacho tumekiona ni kwamba Kajala bwana ameposti tena kitu kingine kama vile kuleta chokochoko, ili mradi tu kuwepo na story huko mitandaoni, waendelee kuzungumziwa, yani Harmonize aendelee kuzungumziwa kwa sababu jambo lake bwana limewadia kabisa, ni siku ya kesho anatakiwa kwenda kuperform, na leo tayari ameshaenda pale warehouse kwa ajili ya kufanya sound check na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho huku pia ukiangalia na mchongo wa Kajala kuposti hivi ni kama vile anatibua kidogo mambo huko mitandaoni ili waendelee kuzungumziwa na show yao iende. Hii imekuja kuprove kama vile inaonekana hii ni plan tu, hii ni promotion plan ambayo walikuwa wameitunga kati ya Harmonize na Kajala, na hata swala zima la Harmonize kudai kwamba siku ya tarehe 25 ambayo ni kesho kwamba atatangaza meneja mpya, sidhani kama kutakuwa na meneja mpya, nadhani atakuwa ni huyu huyu Kajala, atatokea pale kama surprise, na watu wengi sana nadhani watabakia mdomo wazi, lakini hiyo ni conspiracy theory tu, sio kwamba ni kwamba ndo hivyo hali ilivyo au tumehakikisha hilo, hapana, lakini kwa jinsi mambo yanavyoonekana kuna hiyo possibility, lakini yote hayo tutafahamu siku hiyo hiyo ya kesho tarehe 25 pale Masaki katika show ya Harmonize. Sasa kitu ambacho kimehappen ni kwamba Kajala ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story kwamba na kukumbusha tu kwamba ukiona rafiki, ndugu, mtu na mtu wako wa karibu, mume, mke na hata mtoto wako kabadilika kuwa adui kwako, basi nataka ujue tu hakuwahi kuwa mwema kwako tangia awali, ni muda tu ulikuwa haujafika kukudhihirishia uadui wake kwako. Tuishi na watu kwa uangalifu mkubwa sana, maana dunia ni sehemu yenye kutema uchafu wote kabla haujafika kwa Muumba. Ishi na watu kwa nidhamu sana na umakini mkubwa mno, usijisahau. Bwana, so hicho ndo kitu ambacho kime happen, hicho ndo kitu ambacho Kajala ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ni kwamba anadai kwamba ishi na watu usijisahau, ishi na watu kwa makini sana. Sasa hii bwana inaonekana kama vile baada ya Kajala ameposti hivi kama vile kuwaombua au kudondosha hinti kwamba kwa watu ambao wamekuwa wakimshutumu na kumwandama kipindi ambapo walikuwa wametangaza kwamba ameachana na Rayvanny, kuna baadhi ya watu nadhani hakutegemea kwamba atakuwa hivyo na vitu vingine kama hivyo, lakini sasa hivi ni kama vile amewagundua. Sasa ukiachana hayo yote ni kwamba kuhusiana na huo ujumbe ambao ameuandika Kajala, japokuwa watu wengi sana wanakuwa wana focus kwa Harmonize, wanadai kwamba hili ni dongo limetumwa kwa Harmonize, lakini hatuna uhakika huo, ila kwa mujibu wa wadau huku mitandaoni bwana, watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na ujumbe wa Kajala ambao ameuweka katika Insta story yake. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Hadija Ali anasema kwamba bwana, kiukweli muheshimu anayekuheshimu. Kwa mtu mwingine anasema bwana, yajayo yanafurahisha. Kuna mtu mwingine anasema kiukweli sisi tuko busy na Faisal Toto anaenda Yanga, of course ya. Huyu amesema kwamba yeye yuko busy na Fei anatoka Yanga anaenda Simba, ambapo kweli kabisa leo bwana ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana, issue ya Faisal Toto ambaye alikuwa ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans kuhama na kwenda klabu pinzani ya Simba Sports Club, ambapo watu wengi sana wanadai kwamba kitendo cha Yanga kumuuza au kumtoa Faisal Toto inaweza ikaja kukosti timu, kwa sababu alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanaibeba timu mabegani. So ukiachana hilo pia vile vile tukirudi katika the point ambayo tulikuwa tunaizungumzia, kuna mtu ambaye anaitwa Adam Masuda anasema kwamba bwana huyu naye mbona anaweweseka sana, mbona Konde haongei, ametulia tu. Yeah, of course kama nilivyosema ni kwamba Kajala ndo amekuwa mtu ambaye anaposti sana vitu kuhusiana na Harmonize, ambapo kwa upande wa Harmonize yeye ametulia kimya, ambapo hii inaonyesha au inadhihirisha kwa watu kwamba ni kweli zile yale mafununu kwamba Kajala bwana ametemwa na Harmonize, inawezekana yakawa ni kweli. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana huyu hapa anaitwa Gladi Miss Migala. Gladi Migala anasema kwamba hata ukijitahidi kumchafua leo kesho tutajua tu. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana kiukweli range ile kistaili gani madam, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kiukweli kageuka kuwa motivational speaker siku hizi Kajala, ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana kiukweli aende zake huko akajisaidia haja kubwa. Kuna mtu hapa anaitwa Fami G99 anasema kwamba bwana ameshakuwa motivation speaker wa kwenye mahusiano, maana kila siku anaposti vitu vya kujifariji. Okay, 1992 Dani anasema kwamba kiukweli atuache kwanza kabisa, Faisali ametuchanganya sana leo. Kwa mtu hapa anaitwa The English Master anasema kwamba sio ukweli bwana. Kuna mtu anasema bwana sasa mtu kaomba urudishe gari zake ndio uwe adui yake, ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Young Millionaire S Young Millionaire anasema kwamba bwana kisa ni kupata range. Kuna mtu mwingine anasema kwamba kama yeye Utazania yeye ni mwema vile. Kuna mtu mwingine anasema kwa kweli hakuwa mwema kwake, angemwacha alafu akamrudia, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kiukweli hapa Magufuli alikuwa mwema kwetu bwana. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana si njaa ndo zilimpeleka kwa Harmonize, mbona sasa hivi anaanza tena kulalamika? Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba kiukweli umechelewa kweli kweli kujua ndo unajua leo. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana kiukweli atulie boss. Atulie bosi anuniwi, angekuwa na biashara zake level za Zari ndo angelalamika. Tofauti na hapo omba omba tu. Kuna mtu mwingine anasema bwana njoo tukuongeze chakula cha ubongo huku. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana kiukweli asubuhi atue jangwani kwanza. Kuna mtu mwingine anasema haya madanga yanamjua mpaka muumba siku siku za shida, ameandika hivyo. Haya. Kuna jamaa mwingine hapa anasema kiukweli sisi tuko, huyo ni Flora 9973 underscore anasema kwamba kiukweli sisi tupo busy na Fei Toto. Kwa jamaa anasema bwana yote haya kasababisha Konde, huyo anaitwa real underscore Paul. Kwa mtu mwingine anasema kiukweli asitumotivate, atuache kama tulivyo, huyo ni Swahili branding. Bwana kila mtu naona kama vile amekuja kumkandia hapa Kajala kwa namna moja au nyingine. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana hiyo alichoandika hapo naamini 100% hata huku kwetu wapo, tunasubiri muda sahihi tu wa Mungu kutenda miujiza. Okay, kwa mtu hapa anaitwa Matias Lamunda anasema kwamba bwana kiukweli arudishe renji za mtu ambaye hakuwa mwema, anachukua renji za nini? Hakuna mtu ambaye ana ubaya tu hana wema. Anasema no matter what, muda wake ushapita. Wanaitwa official Genevieve 4 amekuja kuandika hivyo kwamba no matter what, muda wa Kajala umeshapita. So ukiwa kama mdau, na wewe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.